Ya kumfurahia Mungu kama baba yetu, ili tuweze kupokea vile ambavyo ni vya watoto, ambavyo ndio vya kwetu, tuweze kuvipata. Lakini sasa hiyo kitu hakuna leo, kwa sababu wanaokwenda kwake wanaenda kwake kama Mungu. Mimi sitasema usiende kwake kama Mungu, lakini nataka kuonyesha nafasi yako ni gani. Unapoenda kwake kama Mungu alafu asifanye, unakasirika na unaingia kwenye maombi mengine ya kumlaumu, ya kumdai kwa nguvu na kufanya hivi na vile na vile. Huwezi kuruhusu maji hapa yakapanda. Ili uweze kuyaruhusu yaweze kupanda, unarudi chini alafu unapanda naye. Ile furaha utakao kuwa naye wakati unatembea naye, ndio maji yanapanda polepole tu. Yaani unaendelea kuzama ndani yake, ndio maana ya maji kupanda. Unaendelea kuzama ndani yake. Unaikumbuka ile furaha uliyokuwa nayo jana na yeye. Leo unasikia ai, natamani tu kukaa na yeye. Lakini leo unakuta kanisani humo humo ndani ya makanisa yetu watu wanapigwa na nyundo ndio waende wakakae na kufanya ibada na Mungu. Ndani ya kanisa hakuna ibada kwa sababu watu hawana ibada kwenye mioyo yao, hawana ibada kwenye nyumba zao. Yaani nikisema kwenye nyumba zao sio ibada za kukaa kama familia. Bado mweza mkakaa kama familia, lakini pia msiwe na ibada na Mungu. Kama mimi nina ibada ndani yangu na Bwana, na wewe una ibada na Bwana, tukikaa kama familia tukafanya ibada, hiyo ndio ninayozungumzia. Lakini unakuta leo kama ibada haiko ndani yako, samahani, natoa mfano. Julian ni mume wangu, mimi ni mke wake, na watoto wetu hawa ni watoto wetu. Ndani ya nyumba twaishi kama mabondia. Mimi na mume wangu twaishi kama mabondia. Leo hatuzungumzi, kesho mara tunazungumza, mara leo tumegombana, kupigana tu ndio tunaona aibu, labda saa nyingine wengine hawana aibu mpaka wanapigana. Vyovyote vile, lakini tunaishi kama mabondia. Nikizungumza lugha hiyo inaeleweka. Mke anaweza kumjibu mume anavyotaka, mume anaweza kumjibu mke anavyotaka, wanaangaliana kama chui na nini, kila mmoja yuko kwenye onomax zake kwamba saa ngapi atambua goa kick. Usinipotezee muda. Alafu eti mnakaa pamoja, kwanza hiyo ni njia kwamba hakuna ibada ndani yetu. Huyu hana ibada, mimi sina ibada. Hiyo sura ya kuishi. Alafu mimi na yeye na hawa watoto wetu twakaa chini, tutafanya ibada. Hakuna ibada hapo. Hakuna mahali mnatembea na Mungu hapo. Maji hayawezi kupanda. Na mkiwa hamwezi kutengenezea huko nyumbani, hata mkifika hapa kanisani hamna kitu. Watu watatembelewa, nyinyi mtaachwa. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa sababu kuna nafasi ambayo mimi kama mtoto lazima niwe nayo mbele ya baba yangu, na mwingine na mwingine na mwingine. Sasa ndio tukikaa pamoja sasa, either ni jumuiya, yani ni sisi kama kanisa, ama ni kifamilia kama nyumbani. Kwa hiyo tukikaa hivyo, wewe unamjua baba yako ni Mungu, wewe unamjua baba yako ni Mungu, na unakaa naye kama Mungu. Tukikaa hapa pamoja, ukiwasha tu one kick, unamuona anaanza kushuka kwa watoto wake. Kila mmoja anaanza yani anamuona Mungu kwa namna yake, na Bwana anahusika na kumhudumia kila mtu kwa jinsi yake. Kuna mtu ameelewa nimesema nini? Sasa ili aweze kupanda haya maji, nahitaji nipande naye, kwa sababu yeye ndo ameshashuka kama baba yetu, akawa kama mtoto, ili aweze kupanda na sisi, aweze kutufikisha. Sikiliza nikueleze, kwa ngazi ya Mungu alivyo, sisi tuliookoka tunaojifanya tunataka kutembea na Mungu kama Mungu, hatuwezi kumsogelea, hatuwezi. Kwa utakatifu alionao hakuna mtu anaweza akasogea mbele yake. Hakuna. Biblia inasema kwamba hakuna mtu alishawahi kumwona Mungu akaishi. Hatuwezi. Ndio maana tumepewa hii nafasi ya kuwa watoto. Kwa hiyo unapokuwa mtoto, kwa hiyo Mungu kwa kanisa ameshuka sana. Yaani natumia tu lugha ya kawaida ambayo sina lugha nyingine ya kueleza. Amejishusha sana ili aweze kutupandisha. Kwa hiyo anavokaa na sisi, anakaa na sisi kwa sura nyingine. Sura nyingine kabisa, nyingine. Lakini sisi tunaifanyaje? Tunaihalifu ile nafasi ambayo tuliopewa. Ndio maana unakuta kwamba 90% na point kadhaa ya kanisa maji yako hapa hayajaweza kuvuka, na kama yanavuka yatapanda alafu yanashuka. Hatujaweza. Ndio maana kila ni wachache ambaye maji yanaweza yakapanda, ni wachache wachache.
Lakini asilimia kubwa ni ngumu maji kupanda kwa sababu ya hali ambazo tunaishi nazo ama makundi haya yanaishi nayo. Kwa hiyo tuliona haya na tukasema ya kwamba hawa watu ama aina hii ya watu ni watu ambao kwanza hawana msimamo. Hawana msimamo, ndio maana wanaweza wakayumba kwa sababu wana maombi ambayo hawasimamii platform ya imani. Tukasema kwamba si maombi yanayojibiwa, ni platform gani nimesimama juu yake. Biblia imesema, tukasema katika Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 6, haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Kwa hiyo wewe omba maombi yako yote, pasipo imani huwezi kumpendeza. Na sisi tunatafuta namna ya kufurahisha moyo wake, namna ya kupendezesha moyo wake. Kwa hiyo imani lazima tusimame katika hiyo platform ya imani, kitu ambacho kanisa imekosa imani. Kanisa ni waombaji lakini hawana imani. Ila wana imani ya kuomba Blue Band na mkate, kuletewa chips na kuku. Imani, watu wanaamini kwamba nikimwomba Mungu sina pesa, kwa hiyo namuomba Mungu. Lakini platform ya imani ni ya kuamini ya kwamba yeye yupo hata kama kitu hakijafanyika. Anaweza akasema na wewe kitu baada ya labda mwaka, amesema na wewe labda leo, akasema nimeshakupa, alafu baada ya mwaka unaona bado hakijatokea. Mimi kitu ambacho nilijifunza kusimamia platform ya imani, akisema nimeshakupa nitaomba, lakini akishasema nimeshafanya, naanza kushukuru. Haijalishi itachukua mwendo gani, mimi nitabaki na shukuru. Itachukua miezi 6, nitabaki na shukuru. Tena mwambia kabisa kwamba nakushukuru kwa sababu ulisema. Sana sema ni tukumbushane. Tukumbushane. Namkumbusha, nashukuru kwa sababu ulisema. Sio kwamba nitaendelea kumkumbusha kumwambia Mungu naomba. Umeona hiyo tofauti? Siwezi kumwambia Mungu naomba, namwambia nakushukuru kwa sababu ulishasema ya kwamba umefanya. Nasubiri udhihirisho katika ulimwengu wa damu na nyama. Kuna mambo Mungu anasema, lakini anasema tu kabisa alishafanya. Na nashukuru. Na nabaki nashukuru. Nitamaliza muda mrefu nikiwa nashukuru tu. Alafu siku na saa usioijua hata kuidhania, unashangaa tu. From nowhere kitu kimefanyika. Sasa kanisa leo haliwezi kwa sababu maji yako huku chini. Tunakosa huo uwezo, huo mwendo wa kutembea huu kwa muda huo mrefu. Barafu inayeyuka inaenda, inakuwa haina stamina, haiwezi kukaa na haiwezi kusimama. Lakini kanisa linatakiwa iwe hivyo. Na haya ndiyo maisha ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo maombi pasipo imani, nasema yanamuingiza mtu sasa kwenye kuyumba, na katika kule kuyumba kuna sababishia mtu anaishi kwenye uoga, anakuwa muoga, anakuwa muoga. Leo hakuna watu waoga kama watu waliookoka. Sisi ndo tulitazamiwa watu wa nje wapate tumaini, kutiwa moyo na sisi, lakini wao ndio wanatutia sisi moyo kwa sababu hatuna kitu cha kuwapatia. Tumekuwa waoga. Twaishi ndani ya Kristo tukiwa tumejaa uoga wa maisha. Sasa hizi ni vitu ambavyo vinatupa kutambua ya kwamba kuna shida ndani yetu. Tuna shida ndani yetu kwa maana ya kile kinachoonekana katika maisha yetu. Tukasema kwamba woga huleta mashaka. Woga huleta mashaka kwa mtu, na mashaka hayo yanamuingiza mtu kwenye hofu ambayo inamfanya anakosa kujielewa, ama inamsababishia mtu huyu anapoteza ule uwezo wa kujielewa, kwa maana anasahau kama ameokoka, anasahau kwamba yuko na tumaini la, yani tumaini lake ni nini. Ndio tukasema kwamba sisi tuliookoka twapaswa tuende tufike katika hatua ya kuwa na uhakika. Kwanza kwa Kristo Yesu tunatakiwa tuwe na uhakika, sio tumaini. Na watu tunapoishi kwa Kristo Yesu na tumaini, ndio maana watu wengi wanayumba. Tunabaki hapo na tunayumba. Lakini kwa Kristo tunatakiwa kuishi na uhakika. Lazima niwe na uhakika na wokovu nilionao. Nikiwa na uhakika na wokovu nilionao, sitayumbishwa na mambo yapitayo.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho ni permanent. Yaani hakuna kitu ambacho ni cha kudumu. Hakuna. Na kwa sababu hakuna kitu cha kudumu, najua hata na hichi kitapita. Issue ni kwamba ni kwa namna gani nitakibeba kitu hicho. Sasa sisi tuliokoka tunakosa namna ya kubeba kwa sababu hatuna uhakika na yeye tuliyeweka tumaini letu kwake ambaye ni Kristo. Hatuna uhakika kwamba atafanya, bali ninatumaini, namtumaini yeye, lakini sina uhakika. Ndio maana ni rahisi sana kupelekwa. Unakuta mtu tu anakuja, basi tukupeleke mahali fulani hivi na hivi, tukupeleke. Watu wanayumba. Nilisema siku moja nikasema, huku ndani ya makanisa yetu sisi ya kiroho kumepoteza usalama wa watu kuishi ndani ya kanisa. Nikisema hivyo nina maana hii, kwa sababu ya hiki. Watu wengi walipopoteza ule uhakika wa yeye ambaye wamemtumaini, ambaye ni Kristo Yesu, wakaingia kwenye mashaka ya kuyumbayumba huku na kule, wakaingia maeneo yasiyostahili, wakapata wakaungamanishwa na kuzimu bila kujua. Alafu bado wanaenda wanaenda, na wengine wanakuja ndani ya makanisa kama sasa. Wakija ndani ya kanisa kama hivi, unakuta kila anayekuja ndani ya kanisa ameunganishwa kuzimu. Okay, nimesema kila anayekuja, samahani, kuna wengine, kwa sababu nilitaka kutolea maelezo lakini nishasema kama kila anayekuja. Majority, watu wengi wanaokwenda sasa kukuta kanisa la Mungu, unawakuta kamba zilizowafunga za kuzimu kwa wakati huo ni nyingi, ni ndefu, ni ngumu, ni kubwa kuliko zile ambazo ziliwafunga kabla hawajamjua Yesu. So kabla hawajamjua Yesu hawakuwa katika misukosuko hiyo, lakini sasa wameyumba, mashaka akawapeleka kule, mwisho wakawa wameingia kwenye maeneo ambayo yasiyostahili. Kule mwanzo unakuta mtu anakuambia mimi hata kwa mganga sijaenda. Hajaokoka huyo, lakini anasema hatujawahi kukanyaga kwa mganga. Lakini ameokoka sasa, ashaingia nyumba za waganga kama 7, ila yeye hajui kama ameingia kwa mganga. Kwa maana yake ni kwamba ameingia kwenye maeneo ya kufungamanishwa kamba na kuzimu. Ndio maana unaona ndani ya makanisa yetu yamekuwa na shida. Yaani ni shida, shida, shida. Alafu kuzifungua hizo kamba ni kazi. Ni kazi. Kwa nini? Kwa sababu kila kamba ilifungwa kwa wakati wake na kwa sababu zake. Unaweza ukafungua kamba moja, lakini kumbe kuna zingine tatu zimebaki. Ukafungua moja, zingine 4 zimebaki. Hayo ndio masumbufu ambayo yanayotesa kanisa leo na kuwasababisha watu wengi maji hayawezi kupanda juu. Maana ikifika tu hapo wanayumbishwa. Shetani ana techniques zake, ana jinsi zake ambazo anayumbisha. Yaani akishafanya papa, huyo mtu hataiona tena njia ya wokovu, japo atakuwa yuko ndani ya wokovu. Kwa hiyo anaanza kutembea kwenye mkondo wa shetani, lakini hana habari. Atatembea kwenye mkondo wa shetani, vile neema ya Mungu bado ipo mpaka inamtoa pale. Sasa ni neema ya Mungu inatosha, lakini watu hawa kwa jinsi hiyo sasa maisha ya watu hawa makundi hili ni hofu tu zimewajaa ndani. Wako ndani ya kanisa, wako wameokoka, wanamkiri Kristo, kweli wanaomba, kweli wanaabudu, kweli wananena kwa lugha, lakini ndani yao kumejaa hofu tele. Hawaamini hata huyo ambaye wanayesema amewaokoa. Kwa hiyo mtu anakuwa yuko ndani ya wokovu, maisha yake yako nusu nusu. Ndio maana wanasemaga kwenye makanisa yetu ya kiroho hatunaga watu permanent, yani watu wa kudumu ni wachache, kwa sababu wengi Ni kwa sababu hii. Kwa sababu watu wanakuwa wanaendeshwa na mazingira na hali zinazowazunguka kwa sababu hawana uwezo wa kukaa ndani ya hayo maji. Kwa hiyo wakati hizi zimemuyumbisha, anapelekwa na upepo huko, anapotelea huko. Anapoyumbishwa anapoteza uhakika, anapoteza tumaini lake. Na akipoteza tumaini lake, mtu huyu ni rahisi kuchukuliwa na shetani na kufungiwa kwenye loki yake. Na wengi wamefungiwa hivyo. Nikisema kufungiwa, fahamu zako zinakamatwa, zinafungiwa kule. Unakuwa kopo tupu, unaenda kanisani lakini hamna kitu. Kwa hiyo tunakuwa na watu tunawahubiria ndani ya makanisa, lakini unakuta wenyewe hawapo, kwa sababu nafsi zao zimeshikiliwa na adui. Na kama zimeshikiliwa na adui, watu watakaa ndani ya kanisa. Hata hivi mimi nahubiri, nafundisha, lakini unakuta kuna mtu hayuko hapa, amekaa lakini hayuko, ashahama, ameenda, ashasafiri, ameenda Manzese. Kitu gani kinampeleka Manzese? Kwa nini anakuwa hayupo? Kwa sababu yule anayemsema yeye na kumtamka kwamba anakaa ndani yake, si kweli kwamba yupo na anakuwepo kwa vipindi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Ndio maana pale mwanzo nikasema tunamtapeli sana Mungu. Mungu ndio nikaanza kutoa ule mfano kwamba anarudi chini kama mtoto. Kwa maana yake ni kwamba akisharudi chini kama mtoto, akianza kucheza na wewe pale, mkacheka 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 mkacheka, anakukumbatia. Ukitoka hapo, ukikamatwa na shetani, ushasahau, unaenda. Ushasahau ule uzuri ambao uliuona mbele za baba yako, wema ambao aliufanya kwako, unasahau. Shetani akikukamata kwenye kona moja, amekukosesha kitu fulani. Mungu huyu amekutunza, Mungu huyu amekupa hiki, amekuonekania, alafu siku moja tu wakati fulani akakosa kukupa kitu fulani, unasahau yale yote aliyoyafanya. Si ndio taifa la Israeli walifanya hivyo? Wakapoteza tumaini lao kwake yeye huyo ambaye waliyekuwa wanamtumaini kwamba atawafikisha. Na kupoteza hilo tumaini, kuishi katika hofu. Waliishi na hofu na mashaka. Kila wakikaa wanakumbuka Misri, wakikaa wanakumbuka Misri, na hatimaye hawakufika. Na hii ndio hatari ambayo nayo ilikumba kanisa. Kwa sababu kwa nini tutafikia mahali pa kutokufika? Tutafika mahali mtu anashindwa kufika kwa sababu ni ngumu kutendea kazi neno kama una uhakika na yeye. Ni ngumu. Unikiishi tu hapo kwenye tumaini, unamtumaini, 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 ndio hiyo ukiona tu kwamba hiki hakipo leo, tumaini linapotea, unaingia mahali kwingine. So haya yanakuwa ni maisha ya kuyumba yumba, ya kuyumba yumba, yaliyobeba hofu ndani yetu. Na zaidi ya hofu, watu hawa wanaficha madhaifu, kwa sababu kwa nje ndio wanaonekana. Yaani sauti inasikika kwa nje, kwa muonekano wao wa nje, lakini ndani yao wako watupu. Kwa hiyo madhaifu yao yanakuwa yamefichika kule ndani, hayataonekana mpaka siku dhiki, tabu na adha imeonekana. Ndio pale alikuwa anatoa mfano ule wa Paulo, akalia, akalia, akaomba, akafunga na kuomba. Alihangaika Paulo, alihangaika sana. Ni mimi nasema, sisemi kwamba Biblia imesema, kama kuna mahali iliandikwa mimi sijakutana nayo, lakini mimi ndo nasema. Ninahisi mahangaiko ambayo alikuwa nayo Paulo karibu arudi kule alikotoka kwa watu wake, kule alikokuwa anawatumikia wakuu wake wa dini. Kulingana na nikisoma katika hiyo Wakorintho 12 ambaye niliwaambia. Kwa sababu anasema aliwekewa mwiba na ule mwiba ukawa unamtaabisha. Anamsihi Bwana, anasema nilimsihi mara tatu. Sasa anamsihi Bwana hajibu, Bwana hajibu, Bwana hajibu. Akawa anataka kurudi. Ndio Bwana akamwambia we. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Neema yangu ikutoshe. Kwamba wachana na hivi vitu ambavyo unavyotafuta mimi nivifanye. Ikumbuke neema inayokutunza leo. Ndipo Akaelezea, akaiona ile neema ya Mungu na jinsi ambavyo alichukuliwa kupelekwa mbinguni, na akaonyeshwa yale ambayo alitakiwa kuyaona, alitakiwa kuja kuyafanya na yale ambayo yalishafanyika. Akaonyeshwa yale malimbikizo ambayo yalikuwa bado hayajafanyiwa kazi wakati akihangaika kule. Akaambia kazi zako hizi hapa. Ndio anasema nikaonyeshwa mambo, nikaona mambo yasiyoweza kutamkika. Hawezi hata kuyatamka wala kuyaeleza kwa akili za kibinadamu, hawezi. Kwa mifano ya kibinadamu hawezi. Kwa hiyo akasema, Bwana akamwambia neema yangu ikutoshe. Paulo akakumbuka, hey, nina kiporo, nina kazi, nimechelewa. Kwa sababu alionyeshwa nimechelewa. Alafu sasa kitu kidogo hiki kimekukuta kwa sababu umeomba mara tatu, nikuondolee, sijajibu. Unataka kurudi kule, neema ikutoshe. Paulo akasema sasa nafurahiwa na ufidhuli, nafurahiwa na hiki. Yaani akaona sasa ile ni nini? Ni upuuzi. Sasa ndio hichi ninachosema kwamba maji yakiwa yako hapa, mtu anatazama lile tatizo, hawezi kuiona neema ya Mungu, hawezi kuona yale ambayo Mungu alishafanya. Yamkini kuna mambo makubwa ambayo Mungu alishafanya kwako ama kwangu, lakini macho yetu tunatazama kwenye haya, watu ambaye maji yamefika hapa. Yaani sisi tunatazama haya la sasa hivi, hatuna story na mambo yaliyopita, kwamba hata iweke kumbukumbu ndani yangu ya kwamba aliyefanya yale hata hapa anaweza kufanya, kwa hiyo niwe na uhakika naye. Hiyo inakuwa haipo. Kwa hiyo unaangalia hili, wewe bado unazidi, mbona hajafanya hili, mbona hajafanya hili, mbona hajafanya hili, mbona hajafanya hili. Paulo alifanya hivyo. Mwisho ndio akaona hapana, iwe ni taabu, iwe ni dhiki, iwe ni chochote, mimi nitafurahishwa nacho. Kwa hiyo akaondoa hiyo ndani yake. Ndio sasa mkamwona Paulo alipoanza kuchanja mbuga kwenye kazi, matatizo yote ambayo aliyokumbana nayo hakuna hata mmoja lilimkamata likamrudisha nyuma. Yaani kila tatizo alilokuwa anakutana nalo alikuwa anapangua. Kila kitu anapangua. Wachina anasema hakuna mtu atakufa hapa, merikebu itavunjika vunjika lakini hafi mtu hapa. Akaingia kwenye uhakika, kwa sababu alianza kutembea sasa na mwendo ambao sio wa kusuasua. Maji yalipanda. Yeye alikuwa ni mwanadamu pia. Kwa hiyo maji yalipopanda akaenda spidi ikaongezeka na hali ikawa ni nyingine. Kwa hiyo hofu humfanya mtu akajisahau ama akasahau ghafla kwamba yeye ameokoka, ama yeye tumaini lake hilo analiweka kwa nani, na huyo ambaye ameliweka tumaini lake kwake anaweza, yani hii sio kwamba anaweza kufanya, ana uwezo wa kufanya nini, sababu hicho ndio kinatakiwa kikae ndani yetu, sio kumtumaini tu. Huyu ni nani mtumaini? Mimi namtumainia Nehemia kunifanyia kazi fulani. Kabla sijaweka hilo tumaini langu kwake, nikawa na uhakika na yeye, lazima nifahamu kwamba ana uwezo wa kufanya nini. Sasa ule uwezo alioko nao ndio utanipa mimi kujua kwamba hii anaweza. Kuna mtu anaelewa mimi nasema hii ukimpa Nehemia anaweza kufanya. Hii ukimpa fulani anaweza kufanya. Kwa nini? Kwa sababu nimesafiri nikaenda ng'ambo ya pili, nikaona kwamba ana uwezo wa kufanya nini. Sasa sisi kwa Yesu tunatakiwa tuvuke tuende ng'ambo ya pili. Tukifika ng'ambo ya pili tukakutane na Kristo. Sio Yesu yule aliyekuwa anabeba msalaba. Tukutane na Kristo aliyefufuka, anayeishi kwenye utukufu, ambaye alipofufuka kwanza kaburi alikuweza kumshika, hiyo namba moja, akafufuka. La pili, alipofufuka hakuweza, ukuta haukuweza kumzuilia. Kwa maanake ni Kristo ambaye hazuiliwi na kitu chochote. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya kila kitu, hata hili anaweza kufanya. Kwa nini si relax? Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa nini si relax? Sasa hapa hofu inakuwa ndani yetu kwa sababu hatujavuka ng'ambo ya pili, tukaona ule uwezo ulioko ndani ya Kristo.
Mimi ukaaga saa nyingine peke yangu nikiwa na tafakari, naona yani nakuwa nimevuka huko ng'ambo ya pili, ninapoona nafika mahali nasikia nakuwa kama mwehu. Ni vile nakuwa niko peke yangu, nakuwa kama mwehu. Na hata nikiwa mbele, hata hapa mnanionaje, ikifika hapo mjue kuna mahali nimefika. Nakuwa kama mwehu fulani, nasikia niruke, sijui nipae niende wapi, kwa sababu ninaona kile ambacho Yesu anaweza kufanya. Nakuwa kama wazimu, kama mwenda wazimu, kwa sababu ni vitu ambavyo vinapita fahamu za kibinadamu. Sasa tumtoe Yesu kwenye fahamu za kibinadamu, tumtoe Yesu kwenye uweza wa kibinadamu. Huyo ni yule Yesu aliyekuwa anabeba msalaba. Huyo ni yule Yesu alikuwa anatembea akiponya watu. Lakini muweke Yesu kwenye nafasi yake, yeye ambaye aliyefufuka, ambaye kifo kilikataa kumshika. Yaani mpaka kifo kilisema sisi hatukuwezi wewe, sisi hatuwezi kukushikilia wewe, huwezi kukaa kwetu, hatuwezi kukaa na wewe. Kifo kikamkataa, mauti yakamkataa, kwa sababu ndani yake kuna uzima. Kama ndani yake kuna uzima, kwa nini kwetu kusiwe na uzima? Tuvuke ng'ambo ya pili, tuvuke ng'ambo ya pili. Kwa nini tukae na hofu? Kitu kidogo mtu anakuwa na hofu, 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 hofu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yanatuzuilia, tunabaki hapa, maji yanabaki magotini. Na ndipo mtu hujisahau kama ameokoka, anaanza kuwaza kinyume na tofauti na anavyostahili kuwaza. Na ndipo kuingia kumkosea Mungu, kunung'unika. Utanung'unika na utaomba maombi ambayo sio maombi, utapeleka manung'uniko kwake ambaye ni dhambi tayari. Hatuwezi kuishi maisha ya raha, yani kufurahia wokovu maji yakiwa yako hapa, ni ngumu. Huku kuna watu wenye kulalamika sana, wananung'unika sana, wana madai mengi yasiyokuwa na PO box, kwa sababu kwa asilimia kadhaa mwili huu bado uko wazi, haujafunikwa, bado uko wazi. Kwa hiyo wana madai mengi ya vitu viharibikavyo, hawajahama duniani, bado wanaishi duniani. Lakini sisi tuliookoka tunatakiwa kuishi mbinguni tukingali hapa duniani. Kwa maana yake mambo ya hapa duniani tunayaishi kwa sababu twaishi, lakini si sehemu yetu. Kwa maana yake ni kwamba hiki kiwepo kisiwepo, it's fine. It's fine. Hakuna mtu aliyekuwa anajua kung'ang'ania vitu kama mimi. Wananifahamu wanaonijua. Nikitaka jambo langu huwezi kuniambia kiko wapi, nitakipata. Nilikuwa najua kufuatilia, najua kweli, lakini ile kitu iliondolewa, ilienda. Nimebaki tu wewe wajua, mimi sijui, wewe wajua. Yaani wewe ndio unajua kwa nini iko hivi sasa. Wakati huo na nimeokoka na natumika, sijui kwamba yeye anajua, najua mimi nataka. Na kwa sababu nataka, na niliingia kwenye makosa mengi, siwezi kuelezea kwa sababu muda uniruhusu. Lakini ni eneo ambalo ni hatari na linawafanya watu tunaenda varuvaru na vibaya, tunajisahau kwamba tumeokoka, tunajisahau ghafla na kukosa kujielewa, alafu tunamwacha Yesu haraka bila sisi kujua. Yaani unajikuta ushaachana naye lakini wewe hujui kama ushaachana naye.